Crazy Rocket now available on PMBet.
Ya kusema oh, sisi hatuwezi kuachana kwa sababu yule sio babako na sio mamako. Kwa upande wako unalizungumziaje hili swala?
Kidini haina dini, haina kiapo, mnaelewa vizuri, ila kidunia na kuimarisha kuogopeshana kwenye mapenzi yaibisha familia, lakini mpaka kakubali, na maana ni mpango wa Mwenyezi Mungu, hatuwezi jua, tumwombee heri, labda huyu ndo watazikana wote pamoja.
Yeah, that's Sawa. Speaking of that, pia umemzungumzia Wema na Diamond.
Alright.
Kuna kitu ambacho tumekiona kwenye mtandao wa kijamii kina trend, Wema akiwa anatoa machozi, lakini kwa za chini ambazo tumezipata kwamba Whozu amempiga.
Alright. Okay.
Tuanzie hapa, kuna kipi ambacho kinaendelea? Kwa sababu wewe ni familia, we know that.
Ni kweli Whozu jana alikuwa birthday ya Whozu tunafahamu, na siku ya jana nilikuwa na Wema saluni.
Yeah, it was yesterday.
Wema alikuwa anaenda kujiandaa kwa ajili ya kufanya photoshoot na Whozu, lakini katika hali sitofahamu, wivu wa mapenzi hapa na hapa,
Alikuwa anaenda kwa ajili ya kwenda kufanya nani ile surprise ya
nini ilikuwa surprise, alikuwa anamfanyia Whozu surprise yes. Kwa hiyo katika hali ya kushikashika message, unaona msishike simu za wenzenu, za wapenzi wenu, kuna marafiki wa kike watu wanataniana. Kwa hiyo alivyoona vile Wema na alafu alikuwa na mood zake tofauti kidogo, basi wakazinguana, na mwisho wa siku Whozu kajikuta anapiga picha mwenyewe.
Ni kweli kwamba Whozu amenyanyua mkono wake na kumpiga Madam Wema?
Unaona jicho la Wema pale limenani.
No comments.
Eh?
Hatujajua kama labda usiku kamtu kagongwa na labda usiku alikuwa anachabo
Yeah, huwezi jua, no comments. Sababu Wema we kweli Whozu ampige Wema. No comment.
Masha umeanza kutuzungumzia na kutuambia si umeona jicho la Wema lile kwa kumaanisha kwamba
yani inamaanisha labda usiku mtu alikuwa anachungulia Juma, uongo. Usiku labda usiku anachungulia mlango, labda katikati hapo aliopiga aliokuwa ndani, sasa akachukua penseli akapiga ngoma.
Yeah, of course.
Utafanyaje ndugu yangu hapo?
Huwezi kusema kitu hapo.
Wewe huwezi kusema kama hawezi kumpiga kwa sababu mimi ninapojua mkono wa kupiga hanaga.
Whozu sio mpiga, hapendi mambo ya
Yana.
Ana mkono wa
ngumi.
Mpigaji.
kupiga.
Yes. Au labda amelia sana.
Sawa.
Of course, yote inawezekana.
Maana Wema naye unajua analiaga kinani, analiaga kiongo, analia jicho moja tu.
Kwa kumbe inawezekana ikawa amelia ndo machozi akawa amemwagika mengi na jicho likawa limeweka wekundu.
Hiyo ndio itakuwa hivyo, nina uhakika kabisa.
Lakini sawa, tuzungumzie hili. Wewe unaombea nini kwenye hili penzi? Kwa sababu mwezi wa Ramadhani tunaenda, alafu kuna baadhi ya vitu vilitokea mwaka jana tukasikia Wema kaenda kutambulishwa ukweni, ilikuwa Christmas na mwaka huu ilikuwa ndoa.
Na mwaka huu walikuwa wanaoana.
Una lipi la kuzungumza kwenye hili penzi?
Mimi sipendi kama kwa Wema sipendi kwa sababu Wema ni binti wa Kiislamu, umeelewa, baba na mama.
Yeah, that's
Kwa hiyo na hivi tunaelekea kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuzini ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani haileti picha nzuri. Naungana na mama Wema kwa upande mmoja ama nyingine. Sasa wasanii waamke, kuna dunia alafu kuna Mwenyezi Mungu. Ramadhani ni inakuja mara moja kwa mwaka, Kwaresma inakuja mara moja kwa mwaka. Kwa nini tusimwabudu Mwenyezi Mungu? Kwa nini tusimche Mwenyezi Mungu? Starehe zipo kila siku tunafanya Januari mpaka Disemba. Tukakaa mwezi mmoja tukapumzika, tukapumzika yale. Basi pumzishaneni, msioane. Kila mtu ana shughuli zake, afanye ibada kwa muda wake. Unajua kuna vitu vingine tunajifunga sisi wenyewe binadamu. Tunaona mambo yetu hayaendi na kutokana na matendo ambayo tunayafanya. Tunamuuzi Mwenyezi Mungu. Jamani, tumche Mwenyezi Mungu. Sababu uwezo akirudi kwao, Wema akienda kwao kufunga, hakuna kitu kinapungukiwa. Akizini huko wewe hakupungukiwi chochote, alafu Mungu alivyokuwa mkali.
Mimi ujumbe wa kwako pia mwanangu.
Na wewe?
Anaonekana mimi huko baba wangu.
Atoke ndani, aondoke, ufunge. Umeelewa vizuri? Wema na ukiona mtu anazini ndani, alafu Mwenyezi Mungu alipokuwa mkali ameleta Kwaresma na Ramadhani, imekuwa kitu kimoja. Kwa hiyo dunia nzima watu wapo kwenye ibada. Sasa hapo unachokifanya ni wewe, maana hata mashetani tena wamefungiwa minyororo, wewe mwenyewe na nafsi yako. Kwa hiyo wewe umemzidia na shetani mwenyewe. Kwa hiyo tubadilike, tumuogope, tuwe na hofu ya Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa. Na nakumbuka kwenye nyimbo ya Whozu alizungumzia kwa mashemu wengi ni wanafiki. Wengi mmemisi kutolewa kidimbwi kwa ajili ya kwenda tu kula wanasema makangi.
Makange.
Yes. Katika ile listi ya mashemeji watu wakasema mbona kana Juma Lokole tunamuona humo ndani.
Pale sipo, pale sipo. Pale ametajwa Martin Kadinda, ametajwa Andrei, ametajwa Petit Mani, ametajwa na yule nani yule?
Kibonge ya Grey.
Na imbaji, yani wametajwa kama watu sita mle ndani.
Bali.
Yani katika listi ambayo naijua ndio watu wa karibu wa Wema Sepetu. Ndio wametajwa mle ndani.
Okay.
Huwezi kuwataja yeye.
Ndani. Sawa sawa. Kwa maana ya kwamba mashemeji ni kweli wanafiki, wana unafiki ndani yao.
Ya hawapendi penzi lao. Kwa hiyo kwa mention mule ndani.
Okay, sawa. Jana tukitazama jana kuna radio mpya imezinduliwa.
Oh yes.
Nataka utoe neno lako alafu pia tuzungumzie kitu kingine.
Okay. Jambo zuri, challenge nzuri. By the way, ilikuwa radio ambayo mimi nafanya kazi kabla sijaingia Wasafi FM. Ya, kwa hiyo mkurugenzi bosi yule ambaye alikuwa anaimiliki ile redio kule ilishinda, ilikufa. Kwa sasa hivi ndo akapewa ndugu yetu hapa. Kwa hiyo ni jambo la heri, nimtakie heri. Biashara ina changamoto nyingi, naona ndugu yangu anachokipitia, kwa hiyo akaze msuri.
What do you mean? Kwamba ile redio ameuziwa ama yeye yupo kama
Hajauziwa, yeye kama tuseme kauza jina, lakini wamiliki wapo, kuna wamiliki wawili, lakini yeye kauziwa jina.
sawa sawa.
Sasa ikitokea Juma labda kuna kitita kinawekwa pale ukafanya kazi urudi kule ulipotoka.
Siwezi kutoka Wasafi, imenilea, imenikuza baba yangu na mama yangu. Yaani bila Wasafi nyie Mike zisingekuwa hapa, msingemfahamu Juma, labda otherwise ingekuwa bado kwenye mabendi huko nahangaika na muziki. Umeelewa vizuri eh?
Okay.
Kwa hiyo kwa Diamond pale tunagawana mic, sitoki.
Sawa sawa.
Labda anifukuze yeye anichoke.
Sawa sawa, umezungumzia kwamba ile redio sio ya kwake. Ya yeye tu ameuza jina, lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumzia issue kama hii ambayo wewe umeizungumzia at the time ambao Diamond alizindua redio yake Wasafi, wakawa wanasema what happened there ni kwamba redio sio yake, ila ni jina ndo amelitoa, watu wakawa wanalitumia.
Okay.
Huoni kama hizi figisu huwa zinatokea kwa ajili ya kumshusha mtu kwenye kitu fulani?
No. Vitu viko wazi. Diamond, hata unaona Wambea, baadhi ya Wambea walibahatika kupata ma documents na vitu kama hivyo na kuweka wazi. Diamond alikuwa share na baadhi ya mabosi, lakini end of the day walimalizana wenyewe, kama walimalizana walifanya nini na biashara ilishia hapo. Sasa hivi mmiliki halali mwenyewe wa media ni Diamond mwenyewe, kwa hiyo walimalizana hapo.
Okay. Sawa. Nataka pia tulizungumzie hili. Kuna moja ya kauli ambayo Alikiba aliitoa kwenye ile place ya ile event yake. Akasema kuwa hii radio sio ya familia.
Okay.
Watu wakawa wameinukuu ile na kuitafsiri vibaya kwamba labda kwa upande mwingine anaweza akawa anaizungumzia Wasafi kutokana kwenye akaunti ya Roma Instagram alizungumza na akasema bwana Wasafi mnaweza mkafanya hiyo radio ikahusisha tu familia. Jumatatu akaingia Juma, Jumanne Diva, Jumatano nani, Mama Dangote. Do you see that? Kwa watu wakawa wanailelesi hiyo kauli ya Alikiba na ile ya swala la Roma alilozungumzia. Kwa upande wako kauli hii umeiweka kwenye nafasi gani?
Sisi Wambea hatujaji hivyo kwa sababu ukiangalia hata Alikiba mwenyewe mtu yeye kaongea kama yeye anajua ndani ya nafsi mwake alikuwa anamaanisha nini.
Yes.
Umeelewa vizuri? Sisi tunakuwa kujumuisha hivyo. Wanamjumuisha Diamond kwenye kila kitu kwa sababu Diamond na familia yake ndio content Tanzania, tukubali tukatae. Hata sisi wa Mbeya tunafanya vitu, matangazo, tupate pesa, lazima tuzungumzie familia ya Diamond. Hata hizo media lazima kwa Diamond haijawa umbea, umeelewa vizuri. Kwa hiyo kwa pale angeweka mtu mwingine isingeleta maana, lakini labda yeye alimaanisha, kwa sababu hata hizi media nyingine tunaangalia pia familia zinaingia katikati, umeelewa vizuri. Kwa nini kaiko Diamond? Kwa sababu Diamond content Mbeya lazima umweke sura Diamond, umweke Mama Dangote, umweke Esma. Yaani ile Wasafi ni package ambayo imejijumuisha tu wiki nzima. Ukisema leo huyu akiamsha Baba Levo atakiamsha, nitakiamsha, atakiamsha Diva, atakiamsha. Kama alivyosema Roma hajakosea. Umeelewa vizuri. Kwa hiyo kuwepo Diamond pale, lakini sio kwamba Diamond yani Alikiba akamsema Diamond, hapana.
Okay.
Hapana.
Oh, hapana, hahusiki Sawa.
No. Anajua yeye alichomaanisha.
Sawa, nataka tumalize na hili hapa. Kuna story ambazo nimezisikia ni za ndani kidogo kwamba ndugu yetu aliposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuwa alimpa pongezi kwanza Alikiba baada ya kuzindua redio yake na TV, lakini pia akaandika kwamba upande wa pili kwa Diamond kwamba redio na TV tayari vishaanza kumshinda, kuna watu wanataka kununua.
All right.
Kwa mujibu wa Q-Chief, mimi nimenukuu kutoka kwenye akaunti ya Q-Chief, kuna watu ambao wanataka kununua hivyo vitu kwamba muda wote saa yote redio itabadilishwa jina, itarudi kwenye mikono ya wahusika wengine. Una lipi la kuzungumza kwenye hili?
Nakuja. Nakuja namalizia.
Unaitwa huko. Nataka tumalizie la mwisho.
Na jamani, haya naita na
La mwisho tu Juma.